Hujambo, leo ni Alhamisi Agosti 19, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu inayotokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Leo tena Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu mkuu wa neno. Jifunze zaidi pia kutoka kwenye Biblia yako. Ujumbe wa leo unasema imani yako katika neno. Neno letu la msingi linatoka katika Yohana sura ya 3 mstari wa 36, nalo linasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Nimeomba, nimekiri neno, nimefunga na kuomba, nimepanda mbegu sadaka, na bado hali yangu haijabadilika. Mara nyingi watu wanaugua ndani kama hivyo wakati wakihangaika na imani yao. Hii ni kwa sababu sehemu kubwa hawajajifunza jinsi ya kuitumia imani yao. Mpaka utakapogundua namna ya kuiweka imani yako katika matendo, utaendelea kuhangaika. Tuna kitabu kinaitwa How to Make Your Faith Work. Tafsiri sio rasmi ni jinsi ya kuiweka imani yako kwenye matendo. Kisome kitabu hiki ili ujifunze zaidi kuhusu mada hii. Inawezekana kukawa na nyakati za kuhangaika katika maeneo yoyote katika imani yako, ambako unakuta tofauti kati ya neno linasema nini na uzoefu wako binafsi. Tafakari zaidi neno. Usiweke mawazo yako kwenye kile unachopitia au kinachotokea, lakini kwenye neno, kwenye kile unachokiamini. Muda si mrefu neno litaanza kukua kwa nguvu ndani yako na hata kuizidi hali yako na litashinda. Hayo ni matokeo ya uhakika. Imani yako ni ushindi juu ya mazingira na hali zote na upinzani wote katika maisha. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Rejea Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Endelea kuitendea kazi imani yako katika neno. Unaweza kusema, itakuwaje kama haitafanya kazi? Imani siku zote hufanya kazi. Kama haikufanya kazi, basi hiyo haikuwa imani. Tumia vyema nguvu isiyo ya kawaida ya Mungu kushinda upinzani wa aina zote maishani mwako kwa kuonyesha imani yako. Imani isiyoonyeshwa kwa vitendo au kudhihirishwa haiwezi kushinda. Rejea Yakobo sura ya 2 mstari wa 17 na ule wa 26. Unaidhihirisha imani yako katika maneno na matendo, ukisalia imara bila kutikiswa wakati unapokabiliana na upinzani. Yesu alisema, ikiwa una imani ndogo kiasi cha mbegu ya haradali, utafanikiwa kufanya chochote. Hakuna ambacho hakitawezekana kwako. Rejea Mathayo sura 17 mstari wa 20. Kwa hiyo changamka, ushindi ni wako tayari. Haleluya! Kuna uhakika kwamba imani yako itafanya kazi ikiwa utalitendea kazi neno. Maungamo. Neno la Mungu li ndani ya moyo wangu na katika kinywa changu. Linashinda huku nikiwa nalizungumza kwa kinywa changu. Ninaishi juu ya shetani na vitu na mambo yote ya ulimwengu huu, kwa sababu mimi ni mshirika wa aina ya kimungu. Kwa imani yangu katika neno, ninaishi kwa ushindi wakati wote. Ninaweza kubadili ninachotaka na ninaweza kufanikiwa ninachotaka kifanikiwe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani yangu. Amen. Masomo zaidi ni kutoka Marko 11 mstari wa 22 na 23. Neno linasema, Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Na pia Warumi sura ya 4 mstari wa 18 hadi 21 neno linasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.